Habari mpendwa mpishi popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako chaneli yangu ya Aisha's Food. Wacha nitumie fursa kwa kusema karibu sana, lakini pia ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuangalia chaneli yangu na kusihi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki na wakaribisha sana. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika nudo za kamba. Katika bakuli nitaweka kamba ambao nimewaosha na nimewatengeneza vizuri, pia nimewakata vichwa na nimewatoa maganda ya juu. Nitaweka kitunguu saumu kijiko kimoja kidogo cha chai. Nitaweka chumvi kijiko kimoja kidogo cha chai. Pia nitaweka pilipili manga nusu kijiko kidogo cha chai na paprika nitaweka kijiko kimoja kidogo cha chai na tangawizi ya unga nitaweka kijiko kimoja kidogo cha chai. Baada ya kuweka mahitaji hayo katika bakuli ambalo lina kamba wangu, nitachanganya vizuri kisha nitaweka pembeni ili wapate kukolea viungo. Na hapo katika flampeni ama karai ama sufuria, vyovyote ambavyo utapenda uwe unatumia ni sawa. Nitaweka olive vijiko 5. Unaweza kutumia mafuta yoyote ambayo uko nayo nyumbani, kisha nitayasambaza kidogo. Na hapo nitasubiri mafuta yapate moto, na baada mafuta yangu kupata moto nitachukua prawns, nitaweka mmoja mmoja, kisha nitawakaanga katika mafuta ambayo nimeyaweka vizuri hapo. Nitakaanga prawns wangu ama nitawaweka kwanza, halafu ndo nitaanza kuwakaanga vizuri wakaangike mpaka waive. Pia ikiwa ni kamba wa barafu usiwakaange sana, kaanga tu kiasi, lakini kama ikiwa kamba wako ni wa kawaida basi utawapika tu, utawakaanga tu mpaka waive. Kama mnavyojua kamba wa barafu wanakuwa tayari wamesha lainika, na ukiendelea kuwaivisha sana, yani hautopata kamba ama hautopata matokeo mazuri. Nitawapika kama hivyo, na mafuta hayo hayo ndiyo ambayo nitatumia katika huu upishi. Nitafuatia kuweka karoti, na hizo karoti nimezikata kwa urefu na nyingine nimezikata ndogo ndogo. Unaweza ukazigrate ni sawa, lakini mimi napenda katika huu upishi karoti zangu ziwe hivyo. Halafu nitafuatia kuweka pilipili boga, nimeweka za rangi tatu ili kupata harufu nzuri katika huu upishi. Nitapika kama hivyo, na baada ya hapo nitaweka soya sauce vijiko 2 vikubwa vya supu ama vya chakula. Baada ya kuweka soya sauce nitachanganya tena vichanganyike vizuri kama hivyo. Na baada ya hapo nitachukua noodles zangu, na hapa katika noodles hakikisha kwamba unapochemsha unafuata maelekezo ambayo yanawekwa katika zile pakti zake. Usichemshe sana hadi zikavurugika. Nitachanganya kama hivyo zichanganyike vizuri. Ikiwa chombo chako si kipana, unaruhusiwa ni kubadilisha kuweka katika chombo kipana ambacho itakuwa ni rahisi kwako katika kuzigeuza geuza. Zipe nafasi tambi zako vizuri ama noodles zako vizuri. Alafu nitaweka pilipili ya unga nyekundu robo kijiko, na pia nitafuatia kuweka vitunguu vya kijani ama spring onion. Nimetumia miche 4, nimekatakata vipande vidogo vidogo, kisha nitaweka na nitachanganya kama hivyo ninavyoonyesha hapo Katika video. Hakikisha kwamba unachanganya vizuri viungo vyako vipate kukolea katika noodles zako. Na baada ya hapo nitachukua Maggi ama kidonge cha supu, nitakiweka maji, lakini video ilikatika kidogo sikuonyesha. Nitachanganya pia, na mpaka kufikia hapo nakuwa nimemaliza kupika noodles zangu za tambi. Natumai mtaijaribu hii recipe na mtaipenda. Pia msiache kuniandikia comment hapo chini. Nawapendeni sana na nawatakia siku njema na mapumziko mema. Pia nawatakia happy ya Christmas. Enjoy your meal. Bye.